Do you think?
Wewe unafikirije?
How do you think?
Ni kipi unafikiri kwenye maisha yako?
What do you think in your life?
Unaangalia walivyo navyo wazazi,
Do you look what parents have?
na ukianza kugeuka kuangalia hivyo utadumaa,
And if you start looking that,
hautafanya kazi yoyote.
you will lose. You won't perform anything.
Akili yako itafungwa kwenye vitu vidogo.
Your mind will be crossed in for smaller things.
Wakati mwingine Mungu amewapa wazazi wako vitu vidogo, kumbe Mungu wewe amekupa vitu vikubwa kuliko wazazi wako.
It might be God has brought you small things for your parents.
Halafu unaangalia kagari kamoja tu kako nyumbani
Then you are looking for a single car at your home place.
na kajumba kamoja tu kapo pale nyumbani,
And a single house at your home place.
unaangalia kamoja tu hako,
You are looking for such only one.
unaangalia kajumba kamoja tu kapo nyumbani au tujumba tuwili tutatu.
You are looking for one or three houses at your home.
Wakati mwingine Mungu kumbe amekuandaa kuwa ni mtu unayetakiwa kujenga magorofa wewe maisha yako,
The other time God prepared you to build a good house in your life.
yaani kuwa na department nyingi za kutosha.
To have a lot of departments in your life.
Lakini wakati huo sasa unapokuwa akili yako imefungika,
But by the time your mind has been closed,
nazungumzia vifungo vya akili pia.
I'm thinking about the problem of mindset.
Akili yako adui akiichezea,
If your mental has been closed by devil,
hutafikiri nje ya nyumbani kuna kufanikiwa mimi mwenyewe.
you won't think out of your home place that you can succeed.
Hutafikiri kwamba maisha yangu mimi lazima nifanikiwe.
You That your life has been to succeed.
Na adui anaweza kumfunga mtu yoyote.
And devil can attack anyone.
Hata kama umeokoka unaweza ukalia.
Even if you are a Christianity.
Kama usipokaa na kufikiri vizuri,
If you want to settle and think well.
kama usipotembea kwa imani,
If you want to settle and work by faith.
maana Mungu amevificha vile vitu kwenye store ya imani.
Because God has hidden such things in the store of
Mungu ameviweka vitu vyote kwenye magodauni, wenye imani wakachukue huko.
God has been stored in faith.
Na ndio maana sema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
That's why the kingdom of God is for those with power.
Na kila kitu kwenye ufalme wa Mungu, wale wa imani wanaweza kuchukua chochote wanachotaka.
And each and everything in the kingdom of God, people with faith can receive what they want.
Kila mtu anayetembea kwa imani anaweza kupokea chochote.
All who works by faith can receive what they want.
Mtu wa imani hazuiliwi na ukuta wote.
People with faith cannot hide them.
Mtu wa imani hazuiliwi na fensi yoyote.
People with faith cannot hide them by any.
Mtu wa imani hazuiliwi na mizimu na mapepo.
They cannot be hidden by the kingdom of devil.
Mtu wa imani hazuiliwi na uchawi na uganga.
They cannot be hidden by witch doctors.
Mtu wa imani harogeki.
People with faith cannot be witches.
Mtu anayetembea kwa imani sio maskini.
People who work by faith are not poor.
Mtu anayetembea kwa imani ni tajiri wa akili na ufahamu.
People who work by faith are rich in knowledge and mindset.
Na ndio maana Biblia inasema
That's what the word of God says.
ya kwamba mtu yeyote mwenye heshima na kama hana akili anafananishwa na mnyama apoteaye.
That people with discipline, with no mindset, they are compared with animals.
Kwa nini anafananishwa na mnyama?
Why they are compared with animals?
Hawezi kutumia akili zake, anasubiri kile wanachosema wengine
They cannot use their mental. They wait for what other people speak and what is what they do.
ndicho na yeye anachokifanya. Sasa anza kutumia akili zako.
Now start using your mindset.
Wewe una akili, hizo akili tulizo nazo hizo,
You have mindset. What thinking capacity you have,
unaweza kutoboa mahali popote, unaweza kubadilisha maisha yako, unaweza kubadilisha masomo yako, ukabadilisha kila kitu cha maisha yako.
you can move everywhere. You can change your life. You can change your studies. You can change each and everything in your life.
Hiyo akili ulionayo hiyo hiyo hiyo, ukamleta Yesu kwenye akili hiyo hiyo, ukaileta imani kwenye akili hiyo hiyo, ukaingia kwenye maombi na kumwambia Bwana, sitatembea kama watu wengine.
The mindset you have. Welcome Jesus in such mind. Bring faith in such mind. Enter into deep prayer. Tell Jesus, I want to move like other people.
Kwenye mtaa unaoishi unaweza ukabadilisha maisha yako, ukawa mtu wa tofauti na wengine.
In the street you are living, you can change your life. You can be another person like others.
Watu wakakushangaa ulikujaje.
People will be looking at you and be surprised.
Yawezekana ulikuja na kabegi kamoja,
It must be you went with a single bag.
yawezekana ulikuja na kamfuko tu kwenye mtaa huo,
It must be you went with a single pocket.
lakini wakati unaondoka, unaondoka vitu vya kubebea,
But by the time you move, you move with
mpaka magari nakuja kukusaidia kubeba vitu vyako.
even car will brought to help you.
Ni kwa sababu akili ulionayo.
Because you have a mind.
Na kitu kilichotokea kwa Yakobo
And other thing which happened to Jacob.
alipoona Labani anamzugazuga,
Once he saw Laban was loping around, the Bible says,
Biblia inasema hivi, Yakobo akachukua fimbo za mrubini,
Jacob took the sticks of mulberry
halafu akaziweka kwenye kisima pale, si ni akili hiyo?
and brought to the wind nearby.
Halafu akachomeka ya kwanza, ya pili, ya tatu.
They started by pressing one after another.
Na wanyama lazima
Sticks.
Maanake wanapokunywa maji wakiangalia hivyo wanaona kuna fimbo.
By the time they were drinking water, once they look, they saw.
Wanapoelekea kwenye maji, cha kwanza wanakutana na mti.
Once they go to water, they saw sticks.
Hebu niulize, si kuna mti huu hapo? Wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Let me ask.
Hivi mimi niliyoko hapa ninapokuangalia wewe sioni miti hiyo? Sasa nafikiri mimi nikikuona wewe kuna kitu kinatokea? Hapana. Ila walipokuwa wanaangalia yale maji, maji hayakuwa na sababu yoyote. Lakini zile miti, zile fimbo zilizokuwa zimechomekwa, kila kondoo anayetazama mimba, kila ng'ombe anayetazama mimba, kila punda akitazama mimba, kila anayetazama ile fimbo mimba, akitazama amebeba, akitazama tu amebeba, akitazama ngamia amebeba. Oh, anayezaliwa ni mshahara wa Yakobo. Haleluya!
Praise the living God.
Hizo ndizo akili za kimungu.
That is what God wants us to do.
Haleluya, haleluya!
Praise the living God. Praise the living God.
Hizi ndizo akili zenye ufunuo.
This is what thinking capacity with anointing.
Mungu anaweza kutumia akili zako katika namna ya ufunuo.
God can use your mind in anointing way,
Halafu kila utakachokifanya kwa sababu umefanya kwa sababu ya Mungu,
of which each and everything will be doing for Jesus.
halafu utashangaa kila kitu kinaanza kutokea hivyo hivyo kama ulivyotamka.
You'll be seeing things happen in your life.
Kilichokuwa kinazalisha eneo lile
What was being built in such a was faith.
ni ile imani. Aliweka fimbo kwa imani,
He put the sticks by faith.
akiamini kwamba kila mnyama atakayetazama ataleta mshahara wangu.
By believing that every animal which will be looking will get pregnant.
Mshahara wangu unapatikana kupitia fimbo hizi.
My salary will be obtained through such a stick.
Mshahara wangu unapatikana kupitia fimbo hizi.
My salary will be obtained through such stick.
Na Mungu alipoangalia zile fimbo, akamwambia Yakobo, inua macho yako, hebu angalia mabeberu yanayokuja,
And once God saw those sticks, he told Jacob, hey, look for the coming animals.
angalia mabeberu wanaoshuka, wana milia milia, wana madoa doa.
Look for the coming animals. They just have cracks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.